Sasa kama mgombea anakuwa mmoja, kwa kweli huwezi kuita huo ni uchaguzi, ni kura ya maoni, kwa sababu mgombea ni mmoja. Kunapokuwa na mgombea mmoja, hakuna mgombea zaidi ya moja, utasemaje ni uchaguzi? Uchaguzi ni uamuzi kati ya vitu viwili, kati ya vitu zaidi ya kimoja. Sasa kama kuna mgombea mmoja, utahitaji huo kwamba ni uchaguzi? Wanachagua au wanatoa kura ya maoni? Wanaenda kupiga kura ya nini?
Kura hapana, ambayo sasa katika mchakato huo wa kupiga ndio au hapana ndio uchaguzi wenyewe sasa.
Ndio au hapana? Sio uchaguzi, hakuna uchaguzi.
Tunauhitaji
Uwezo ndio wanasema kama utaniuliza ni kura ya maoni.
Kura ya maoni ambayo pia haivunji, haiko nje ya sheria kwa sababu inazingatia katiba yao.